Karibu mwana michezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kuna taarifa imetufikia kuhusu kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola. Selemani Matola amesema kwa sasa mbio za ubingwa ni ngumu kwao, lakini watapambana kumaliza vyema michezo iliyosalia. Akizungumza baada ya mchezo dhidi ya Young Africans uliomalizika kwa vijana wake kuvurugwa kwa 2-1, kocha huyo amesema bado shida yao ya kushindwa kutumia nafasi na watafuna. Kuhusu ubingwa kwa sasa waweza kusema ni ngumu kuupata, lakini tunaangalia zaidi mechi zilizosalia tuone tunapata nini. Alisema hivyo Matola. Mchezo wa mwisho walipokutana katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye Kariakoo Derby tarehe 5 Novemba, Young Africans walisimika kwa kuifunga Simba mnara wa 5G. Kwa matokeo hayo, Yanga amefikisha alama 58 baada ya michezo 22 huku Simba wakisalia na alama 48 kwenye nafasi yao ya tatu. Simba ataminyana na wenyeji KVZ katika nusu fainali ya Kombe la Muungano uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa maana ya leo, wakati Azam FC itaanza na KMKA huku mechi za nusu fainali watakutana katika fainali Aprili 27 hapo Amani. Tunaona Mwalimu Suleimani Matola amezungumzia kuhusu kutotumia nafasi zao, huku pia Mwalimu Abdelhak Benchikha naye alishawahi kuzungumzia namna ambavyo Simba Sports Club mafuadi wake hawatumii nafasi zao, na tumeona mara kadhaa kikosi cha Simba Sports Club kimeanza na force number 9, maana hawakutumia namba 9 ya ukweli, huku wakitumia viungo na mawinga kama namba 9 katika michezo tofauti tofauti, ikiwemo mchezo wa Al Ahly na Young Africans, mchezo ambao Simba Sports Club alipoteza katika 2-1. Hii inaashiria kabisa kikosi cha Simba Sports Club hakina mfungaji pase ambaye anaweza kuipatia Simba Sports Club matokeo katika michuano migumu ama michezo mikubwa. Mimi naitwa Ismail Mshana. Hii ni Choice Sport TV, tuambie hapo kwenye comment section, je, anachokisema Matola na alichowahi kukisema Benchikha kwamba Simba Sports Club hawana mfungaji pase kiko sawa? Endelea kusalia nasi.